Tuelekee kaunti nambari 23 ambapo wakazi wa Turkana wamejitokeza kukemea hatua ya waziri wa elimu katika kaunti ya Turkana kuruhusu ubomoaji wa darasa la watoto wa chekechea kwa madai kuwa mhisani hakufuata taratibu. Cheboit Emmanuel anatuarifu zaidi.
Miaka miwili iliyopita, runinga ya Citizen iliangazia mama huyu Esther Kamaret ambaye alikuwa amejitolea kufunza watoto wote wa kijiji cha Kapo, Turkana Kusini, baada ya serikali ya kaunti na ya kitaifa kukosa kuwajengea shule licha ya kuwepo na idadi kubwa ya watu wanaoishi hapa.
Ndio nikaamua kwamba heri nijitolee ikiwa mimi, ndio watoto wetu wapate akili kidogo ya kuzungumza na sisi. Habari watoto ya shule yangu.
Baada ya taarifa hii kupeperushwa, kundi la wasomi waitwao Sauti ni Moja kutoka Lokichar walijitokeza kujenga jengo hili. Baada ya kuwezeka paa hili yapata miezi 8 sasa wakatokomea. Watoto wakaendelea kufunzwa wakipitia changamoto ya kupigwa na vumbi na upepo.
Hakuna nyumba ya watoto. Sisi tumeendelea kukaa uchinga uchinga tu. Kwa hii laga yetu hakuna hata mtoto mmoja anaendelesha wengine mbele. Sisi tunakaa tu kiuchinga tu.
Wiki moja iliyopita, mcheshi Erick Omondi alitembea shule hii ya Kapo kuona jinsi atasaidia. Alianzisha mchango mtandaoni iliyomwezesha kununua mabati ya ukuta ya darasa, akanunua madawati, viatu, sare na madaftari ya watoto na akaweka mtandaoni.
And ECD is about young children, small children. And when you help these children, you are also reducing poverty in their families because you are helping the family to stabilize.
Siku moja baada ya jengo hili kumalizika hivi, maafisa wakuu wa serikali ya kaunti wakiongozwa na waziri wa elimu Turkana walifika hapa Kapo na kuamuru ubomozi wa mabati haya ya samawati mara moja na kuamuru mafundi waliokuwa wakiendelea na kazi hapa wafunge virago vyao, kwani Erick Omondi hakufuata taratibu inayofaa wakati wa ujenzi. Hatua hiyo imetamausha wakazi wa Turkana.
Mmetuletea aibu kubwa sana. Mtu anawaletaje watoto wenyu? Hata kama sio mtoto wako, ni mtoto wa jirani yako. Anajengea class, analetea uniform, analetea viatu. Dakika mwisho unamwaibisha, unabomoa. Mnataka nini?
Miaka mingi imepita na hakuna kitu imewahi. Sasa wakati Erick Omondi anakuja kutusaidia, ndio inakuja inaleta shida. Sisi tumeshangaa sana, hiyo ni mambo ambayo sisi hatujaiona kwa hii dunia.
Hadi sasa kuta lililotarajiwa kusitiri watoto limesalia wazi hivi. Watoto na mwalimu wa Kapo wataendelea kupigwa na vumbi hadi wakati serikali ya kaunti itawajengea chumba cha kudumu ilivyoahidi.
But now to see this man, this minister, county executive committee member come and demolish this structure, it was a shock to the community.
Nyuma yangu ni shule ya msingi ya Kapo ambayo licha ya kuweza kufunguliwa muhula huu, wanafunzi wa darasa la chekechea bado wanasomea katika jengo hili ambalo lilikuwa limejengwa kwa mara ya kwanza na likaweza kubomolewa. Cheboit Emmanuel, runinga ya Citizen kutoka shule ya msingi ya Kapo iliyoko Lokichar, eneo bunge la Turkana Kusini.